Management ya chuo imetuambia wapo wanafunzi hapa chuo chetu na vyuo vingine ambaye analazimika kuahirisha mwaka kwa sababu amekosa ada, analazimika kujifuta wanafunzi kwa sababu ameshaona uwezekano wa kupata ada mwaka unaofuata haupo. Ajifute kwanza, akajipange, afu aombe upya. Sasa haya mawili, kuahirisha na ahirisha mwaka mmoja, mwaka mwingine unategemea kupata, upati. Na mfumo wa vyuo vikuu unasema hupaswi kukaa zaidi ya miaka 5 kwenye programu ile. Kwa hiyo ukishaahirisha, kama ilikuwa ni ya miaka 3, tayari umepoteza mwaka mmoja, ukiongeza na wa pili tayari unajiondoa kwenye zile sifa. Sasa wanalazimika kufanya hivi wanafunzi, sio kwa sababu hawakipendi chuo. Chuo wanakipenda na wanakipenda sana, na uwezo wa kiakili wanao kwamba angesaidiwa tu avuke kiunzi hiki kule mbele angekuwa vizuri. Sasa tunapoona idadi mara mwisho tumeona zaidi ya 40 walilazimika kuahirisha mwaka. Hii inaumiza. Ila inawezekana ni kwa sababu pia wanalia peke yao. Yaani wanajua walimu sababu wanawapenda wanafunzi wao, na yeye mwenyewe analia. Na wanafunzi wenzake ambao wanasema huyu alikuwa mwenzetu tunasaidiana, sasa anaondoka. Sasa tunahitaji, nitoe wito, chuo msiache kushirikisha watu. Kwa sababu ni kama unakipazia sauti, unaweka kipaza sauti kwenye kilio cha mhitaji.
Serikali inatoa mkopo. Kwa hiyo usije ukaenda kichwa kichwa ukacollide na sera ya serikali. Kwa hiyo nilijiridhisha kabisa kwamba hawa watoto wameapply mkopo mara ya kwanza, wameapply mara ya pili, baba askofu wamejaribu na serikali yake hapa, wamejaribu kusukuma, bado hawa watoto hawakupata hiyo fursa. Basi tukasema kwamba basi kwa sababu tumeridhika moja kwa moja tuwalipie, tuanze kulipia. Baba Askofu, mimi nimeshasomesha watoto 500 mpaka leo, wakiwemo vyuo vikuu. Jitihada kubwa ya kusomesha watoto wetu, na sisi ambao jamii tumebahatika kupata fursa ya na Mungu kutupa vitu fulani, tuvitoe hivyo vitu tuvirudishe kwenye watoto wa Mungu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwamba kuwaomba wadau wenzangu wenye uelewa mpana, wenye kuelewa kwamba kazi ya Mungu inatumika popote. Kazi ya Mungu hata watoto wakifeli wataenda huko wanaweza katenda dhambi. Leo hii wakifanya vizuri, maanake wanaweza kaja kuwa viongozi wazuri wa serikali na wakatumika vizuri kwenye serikali. Tukapata tutaanza na hawa watoto 6 kwa hapa. Ni Patrick Mission na Paradise Mission kupitia mimi ambaye ndio mmiliki. Tunasema jambo hili kwa hapa Mbeya tutatumia chuo chetu cha Sauti kuleta hawa watoto hapa. Kwa kila mwaka. Nilifanya hivyo makusudi hizi cheki ambayo hapa nafikiri baadaye utaniandikia, utaniambia tu tuandike jina gani, tutakuja tuandike. Nimeandika lakini amount nimeandika. Tutadeposit hii amount kwa sababu tumeshapata watoto 6. Kwa tutaandika cheki ya milioni 6 ya kwanza, mwezi wa 7 tena tutakuja cheki nyingine, tutamaliza kulingana na barua mlizoleta hizi hapa. Kwa sasa hizi tutadeposit. Hii milioni 6 inaweza kasomesha watoto watatu kwa mwaka mzima moja kwa moja. Nimechagua watoto watatu wa mwanzo, watoto wengine wataingia huko, lakini ni wote wasome. Na kuomba baba profesa, hao watoto mliowaleta sasa wasome, wasirudishwe school fees, wafanye mitihani, wasije wakafanya rejection.
Leo wanafunzi wetu 6 ambao walikuwa wamehangaika, wengine kwa mwaka mmoja, wengine nusu mwaka, wengine miaka miwili, wakienda huko na huko katika kujikimu ili tu waweze kupata elimu, walikuwa wanashindwa. Basi na wewe umeamua kuwakwamua, na hii ni ishara tu umeendelea kusaidia watu wengi kwa mtindo wa namna hii. Serikali yetu inafanya jitihada ya kuwasaidia wanafunzi. Tukio hili unalofanya ni kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 6, jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia bodi ya mikopo wanafunzi wengi wanasaidiwa, lakini pia hitaji ni kubwa zaidi, na hiyo ndiyo iliyokugusa baada ya kuona hitaji ni kubwa, wahitaji ni wengi zaidi, basi na wewe umetumwa na Mungu ili kwamba uweze kuunga mkono juhudi za serikali yetu fadhili wanafunzi wetu 6.
Kwa mwaka huu kwa kuanzia, na baadaye management yake inaendelea kuboresha, na kadiri tutakavyoendelea kuwasiliana tutaendelea kunufaika na huo mfuko.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.